E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Kama ilivyokuwa kawaida, leo tumekita kambi katika TV3 na hapa tunaenda kuungana na mchambuzi Alex Ngereza. Langu jina ni Bakal Kasim. Tutakuwa na Alex kama nilivyomtambulisha hapo awali. Alex, mambo vipi ndugu yangu?
Niko vizuri.
Uko salama?
Alex Ngereza.
Bwana, leo tumekuja kukufuata hapa hapo ofisini kwako.
Yeah, of course ni jambo zuri. Kwanza sasa kutana na nyie ndo mara ya kwanza, ndo mara ya kwanza, kwa hiyo nimefurahi.
Bwana, umeifurahia Lokoma TV?
Of course nimeona mnapiga kazi nzuri.
Na imani baada hata ya interview hii utakuwa mwanafamilia wa Lokoma TV katika kuisupport katika sehemu moja au nyingine.
Yeah, of course hata hapa ni support, si ndio kama tunafanya interview na nini, kwa hiyo ni sehemu pia ya kuisupport kwa sababu watu wataenda watatazama, kuna mtu ambaye labda alikuwa haijui ataanza kuijua na vitu vingine kama hivyo, yeah.
Alex Ngereza, tuende moja kwa moja katika masuala ya kimichezo ambayo ametukutanisha leo kati ya sisi Lokoma TV na Alex Ngereza, mchambuzi kutoka TV3. Alex Ngereza, klabu ya Simba imetangaza sold out katika mechi yake ya Simba Day dhidi ya APL au APR ya nchini Rwanda siku mbili au moja kuelekea katika mchezo husika. Hii inamaanisha nini? Kwamba Ahmed Ali Suleiman Ubaya Ubwela unazidi kufanya kazi?
Simba kujaza mashabiki hiyo sio mara ya kwanza. Kama unakumbuka msimu uliopita walijaza pia uwanja mapema, yani zilikuwa siku mbili kabla ya mchezo ya tamasha la Simba Day walijaza, lakini pia leo imeenda siku tatu kabla ya tamasha pia wamejaza uwanja. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kwa Simba kujaza uwanja, lakini hii inatuonesha namna gani ambavyo idara ya habari ya Simba inafanya kazi yake kwa uzuri kabisa, na ndio maana unaona mashabiki wamekuwa na ile morali ya kwenda viwanjani na kwenda kujaza uwanja. Simba hajachukua mataji kwa misimu mitatu mfululizo, hajachukua taji lolote kubwa zaidi ya ngao msimu uliopita, lakini pia lile kombe la Muungano ambalo pia huwezi kujumuisha, huwezi kuweka hayo makombe kwenye yale makombe makubwa ya Tanzania. Makombe makubwa ya Tanzania ni Ligi Kuu na FA ambao kwa miaka mitatu Simba hajachukua, lakini bado wamefanikiwa kujaza uwanja. Tafsiri yake ni kwamba idara ya habari imefanya kazi yake kwa ukubwa, lakini hii pia imetupa tafsiri ya Simba kwamba ndio timu ambayo ina mashabiki wengi Tanzania, kwa sababu imekuwa na utaratibu wa kujaza viwanja mara nyingi, na kama utakumbuka hata tamasha lile ambalo liliandaliwa na kampuni moja ya vinywaji walikuwa wanaitaga nani mtani jembe, lilikufa kwa sababu Simba walikuwa wananunua sana tiketi kuliko watu wa Yanga. Lakini pia hata ukiangalia hizi mechi za dabi, mechi ya dabi ambayo Simba yuko nyumbani inajaza mashabiki wengi kuliko mechi ambayo Yanga yuko nyumbani. Kwa hiyo kwenye miaka tangu kwenye miaka ya 2000, tangu 2000 mpaka leo Simba imeonekana kuwa na mashabiki wengi zaidi ambao wanapenda kwenda viwanjani kuliko mashabiki wa Young Africans. Lakini pia ukitazama pia hata kwenye age factor, inaonekana kama Simba ina mashabiki wengi zaidi vijana ambao wanapenda michezo kuliko Young Africans. Na ndio maana inakuwa rahisi wao kwenda kulipia tiketi na kwenda uwanjani kutazama mechi zao kuliko kwa Young Africans. Ukiangalia takwimu za ligi kwa msimu uliopita timu ambayo imeingiza mashabiki wengi kwenye uwanja wa nyumbani ni Simba. Ni kwa sababu mashabiki wanajitokeza wengi zaidi. Umeelewa? Lakini timu ambayo imeingiza mashabiki wengi kwa msimu mzima Yanga imeongoza kwa sababu pia kuna mechi wamecheza mikoani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Simba imekuwa na mashabiki ambao wanaisupport timu bila kujali kwamba wanapata matokeo mazuri ama hawapati matokeo ambayo ni mazuri, na ndio maana unaona wanafanikiwa kujaza uwanja. Lakini unakumbuka wakati Haji Manara akiwa Simba ame pia kujaza uwanja kipindi kile. Kwa hiyo hatuwezi kusema tu kwamba ile swala la kujaza uwanja bali limeanza juzi au lini. Limeanza muda mrefu, wamekuwa wanajaza hivyo, lakini kuweka rekodi ya kujaza uwanja siku mbili kabla na siku tatu kabla, hii amefanya Ahmed Ally peke yake. Ndio afisa habari ambaye amefanikiwa zaidi kwenye hii miaka mitano kuliko afisa habari mwingine yoyote yule kwenye ardhi ya Tanzania hii. Yanga wana Ally Kamwe anajitahidi, anafanya kazi yake kwa ubora, anafanya ubunifu wa hali ya juu. Ukija wamemuongeza pia na walimuongeza na Haji Manara, adhabu yake imeisha, naye anafanya kazi yake vizuri kwa ubora wa hali ya juu, lakini bado wameshindwa kuendana na spidi ambayo anayo Ahmed Ally kwenye kuhamasisha, kitu ambacho kimesababisha kutengeneza ile kusababisha mashabiki kwenda wengi viwanjani, kwa sababu tayari wana awareness ya kutosha kuhusu timu yao. Yaani kila mtu yuko tayari kwa ajili ya kuipambania timu yake.
Alex Ngereza, Baadhi ya watu hata wachambuzi wanasema kwamba kwenye issue ya creativity ni kama Ali Shaban Kamwe ametake over katika eneo hilo, kwa maana kwamba ukiangalia page ya Insta ya klabu Young Africans, ile graphic design ambayo inatumika ni kama imekuwa ni kazi kubwa sana au ni akili kubwa sana na mawazo ambayo yanatolewa na Ali Shaban Kamwe, na pengine ilipelekea mpaka kuna Pamba Jiji walikuja TP Mazembe kujifunza namna gani labda uafisa habari wa kisasa kuendesha kitengo cha mawasiliano cha klabu. Pengine hiki kwa Simba imekuwa ni kama kitu ambacho hakionekani kikitokea mara kwa mara. Hawa wewe unawachukulia vipi na hoja yao hii unaitazama vipi?
Mimi kwanza sioni kama Ally Kamwe amefanikiwa kuliko Ahmed Ally kwenye klabu ya Yanga. Ila Yanga wao walichokifanya kama taasisi kwanza ni kutengeneza branding ya timu pasina kuangalia shabiki anataka nini au shabiki tunamleta vipi shabiki uwanjani. Walichokifanya ni kutengeneza social media za klabu kwanza zivutie ukizitazama. Yaani wazalishe content ambayo ukifika unaweza kuvutiwa nayo ukaenda kutazama mara kwa mara. Lakini sio kumhamasisha shabiki kutoka nyumbani kwenda uwanjani. Kwenye eneo la kutengeneza mvuto wa content na creative kwenye graphics na vitu vingine, Yanga wamefanikiwa. Lakini hivi havimleti shabiki uwanjani. Hivi vinamfanya shabiki awe karibu na social media za club. Lakini Simba wao wamefanikiwa kutengeneza mashabiki ambao wanaenda uwanjani. Na ndio maana mara zote kwenye swala la kujenga, la kujaza uwanja kwa Simba wala sio issue ya ambayo ni ya kushangaza. Ni jambo ambalo wamelifanya kwa miaka mingi. Kwa hiyo ukiniambia Ally Kamwe kafanikiwa, mimi binafsi kidogo nanipa wakati mgumu kwa sababu kufanikiwa kwa afisa habari ni pamoja na kuwaleta watu uwanjani. Sasa kama mtu ameshindwa kuwaleta watu uwanjani, unasemaje kafanikiwa? Labda tuseme kafanikiwa kwenye kutengeneza content. Lakini hapo tunaweza tukakubaliana kwa sababu ukiangalia social media za Yanga hazijaanza muda mrefu. Simba wao wameanza kutumia social media muda mrefu kuliko Yanga. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye social media, mtandao tu wa Instagram, Yanga na milioni 3 kama .4 kama sikosei. Lakini pia ukija kwa upande wa Simba wana milioni 6.2. Sasa unaona tofauti hapo eh? Kuna tofauti ya milioni ya watu kama 1,900,000 hivi, ambao hao Simba imekuwa mbele zaidi kuliko Yanga. Ni kwa sababu Simba ilianza mapema. Lakini kwenye klabu hatusifii mtu kwamba anafanya kazi kwa kutengeneza content ya klabu. Tunamsifia mtu kwamba anafanya kazi kwa kuwahamasisha mashabiki kwenda zaidi viwanjani, kwenda kutazama zaidi mechi, kwa sababu mtu akienda kuona post Instagram anavutiwa kwenda mara nyingi kwenye hiyo Instagram, lakini ile Instagram haingizi pesa, si ndio? Lakini shabiki akienda uwanjani anaenda kuingiza pesa kupitia gate collection. Na moja ya vyanzo vikubwa vya mapato duniani kwa timu nyingi ni pamoja na gate collection. Sasa kama huna uwezo wa kuwashawishi mashabiki kwenda uwanjani kutazama mechi, tunakuambia vipi umefanikiwa? Kwa hiyo kwangu mimi Ally Kamwe hajafanikiwa Young Africans kumzidi Ahmed Ally. Ila Ahmed Ally kafanikiwa zaidi kuliko Ally Kamwe kwa sababu yeye kafanikiwa kuwapeleka mashabiki uwanjani, lakini Ally Kamwe yeye kafanikiwa kuwaleta mashabiki kwenye social media. Sasa ukileta mashabiki kwenye social media maana yake hujaleta pesa kwenye klabu. Lakini ukipeleka mashabiki uwanjani maana yake umeingiza pesa kwenye klabu. Lakini pia hata ukiangalia kwenye hii miaka tu mitano, Ahmed amepitia kwenye kipindi, timu imepitia kwenye kipindi kigumu sana. Lakini angalia mashabiki wa Simba wanavyokuwa proud na timu yao. Ni kwa sababu Ahmed Ally amekuwa mbunifu zaidi wa kuzungumza mbele ya mashabiki, kujua mashabiki wanataka nini. Unajua kumchekesha mtu ambaye amenuna sio kazi ndogo na sio kila mtu anaweza. Sasa just imagine mashabiki wanalalamika timu inafanya vibaya, lakini Ahmed akizungumza mara moja tu yule shabiki ana enjoy, anatulia, yale malalamiko yanapungua. Hicho sio kitu ambacho kila afisa habari anakiweza. Ni watu wachache sana ambao wanafanikiwa kwenye ile eneo. Kwa hiyo mimi tu kwenye idara ya habari ya Simba imefanikiwa zaidi kuliko idara ya habari ya Young Africans kutokana na namna ambavyo kila idara imekabiliana na matukio yake ya hivi karibuni. Kwenye yale matukio ambayo yanaihusu klabu moja kwa moja, klabu ya Simba imekuwa mstari wa mbele sana kwa kuingiza mashabiki wengi, imeingiza mashabiki wengi, lakini pia unaona kwenye kila sehemu Kwenye social media, kwenye nini, bado unaona kila mtu anafanya kazi nzuri kwa nafasi yake, lakini to me Ahmed anafanya kazi nzuri zaidi.
Ngereza umeongea kwa upana hapo na vizuri pia. Klabu ya Simba ilitangaza, tunajua siku ya Simba Day ni siku ambayo ya burudani na kutakuwa na wasanii ambao wanaenda kuburudisha tamasha hilo. Klabu ya Simba ilimtangaza Chino Kid, Chino Wanaman, Joh Makini kutoka Weusi pamoja na King Alikiba mfalme huyo. Na kulikuwa na msanii mwingine ambaye alitangazwa ila kupitia Kiba ambaye alifanya collaboration na media yake Crown FM kwamba atakuwepo Dulla Makabila. Na Dula tunajua alianzia Simba akaenda Yanga, nao wametangaza kurudi Simba. Mashabiki wengi ni kama wamehamaki kutokana na kile ambacho alikiongea Dulla Makabila before katika uwanja wa Amani Zanzibar huko visiwani. Alisema kwamba hata apewe wagonjwa Muhimbili na Simba yatashangilia wagonjwa. Na pengine mashabiki sema kwa kauli hii huyu afai kuja kutumbuiza katika tamasha la Simba Day. Watu wamechachamaa.
Mimi nakumbuka kwanza Dulla Makabila ni shabiki wa Simba. Mimi zamani kwa namjua kama ni shabiki wa Simba. Ila kitu ambacho kilimpeleka Yanga ni baada ya Yanga kumchukua Haji Manara, kama unakumbuka. Sasa hivi karudi Simba, si ndio? Ndio maana Simba imemtambulisha kwamba atakuwa miongoni mwa wasanii ambao wanatumbuiza. Sasa unajua tutoke kidogo kwenye mpira. Mke wa Haji Manara sasa hivi alikuwaga mke wa Dulla Makabila, si ndio?
Sailisa.
Si alikuwa mke wa Dulla Makabila.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ile imemuuma Dulla Makabila, akaona atoke zake Yanga arudi zake Simba, si timu ambayo alikuwa anaishabikia tangu zamani. Kwa hiyo inawezekana hiyo imeinfluence hicho kitu kwamba mke wake kuchukuliwa.
Na za ndani na Ngereza za ndani Rushaina anaonekana ukiwa karibu na Dulla Makabila.
Of course sasa huko kwenye hayo ni mapenzi hayo sasa, ni unajua mapenzi ni hisia eh? Kila mtu anampenda yule ambaye anamtaka.
Ndio.
Lakini nafikiri kwa Dulla Makabila kitendo cha mke wake kuchukuliwa na Haji Manara kimesababisha pengine kumtoa Yanga kumrudisha kwenye timu yake ya zamani ya Simba. Hapo nimetoka tu nje ya box kuwaza kwenye namna hiyo. Lakini mashabiki wa Simba wana haki ya kumkataa Dulla Makabila kwa sababu aliwasaliti. Kitendo cha Dulla Makabila kutoka Simba kwenda Yanga kwa sababu Haji Manara, ule ni usaliti ambao mashabiki wa Simba wana haki ya kupingana nao.
Sasa kama hivyo, mbona Chino Wanaman alitumbuiza kwenye tamasha la Yanga sasa hivi kaenda Simba?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mchambuzi, si unakuja kunihoji.
Ndio.
Wewe unajua mimi ni shabiki wa Simba au wa Yanga?
Mimi nakujua mchambuzi.
Wewe unajua mimi mchambuzi, si ndio?
Ndio.
Hata msanii unamjua kama Chino ni msanii, lakini hujui kwamba ni shabiki wa Yanga au ni shabiki wa Simba.
Ndio. Simba.
Alikiba amewahi kutumbuiza kwenye tamasha la Yanga, si ndio?
Ndio.
Lakini mbona anatumbuiza Simba? Ni kwa sababu pia ile ni biashara.
Na aha.
Umeelewa eh? Diamond amewahi kutumbuiza Simba
Na ngoma alitoa
na ngoma alitoa, lakini amewahi pia kutumbuiza Yanga, si ndio?
Jangwani pale.
Jangwani pale. Manake ile ni biashara. Sisi hatujui kwamba kwa ndani yeye ni shabiki wa timu gani, lakini kwa sababu ni biashara yake, ni mziki, yeye anaangalia fursa iko wapi. Kwa hiyo Chino kaangalia fursa iko hapa, ameikimbilia nini? Fursa. Swala la shabiki kwamba yeye ni Yanga au ni Simba analijua yeye mwenyewe moyoni mwake. Lakini kosa la Dulla Makabila ni kuihama timu hadharani watu wakiwa wanajua.
Na
Halafu na sasa hivi akarudi, manake sasa hivi amerudishwa na pesa. Kwa hiyo inawezekana tamaa ya pesa ndio imemtoa tena Yanga kumleta wapi? Simba. Lakini imeenda nje ya boksi kwamba inawezekana mke wake kuchukuliwa na Haji Manara pengine ndio kumemrudisha tena wapi? Simba. Lakini kimsingi shabiki wa Simba kumkataa Dulla Makabila sasa hivi yuko sahihi, kwa sababu huyu mtu amewahi kuikashifu Simba wakati akiwa hayupo Simba.
Na mwenyewe ametuti kwamba amesikia taarifa mashabiki kutomtaka na anawapa dakika 12 tu ataingia studio atatoa ngoma ambayo mwana Simba yoyote aliyemkataa kwamba atamtaka tena.
Sasa kibiashara anaweza akatengeneza nyimbo ambayo itakuwa na viewers wengi.
Na imetoka.
Kwa sababu mashabiki wataenda kutazama nyimbo. Lakini sasa ile pressure ambayo atakutana nayo uwanjani, inabidi hiyo siku labda kama akienda kutumbuiza, kwanza waombe radhi pale pale mbele kabla hajaanza kuimba. Pengine mashabiki watamuelewa, kwa sababu unajua pia hii ni biashara. Yeye ameshafanya biashara na klabu ya Simba. Sasa inawezekana Simba imempa ajira hiyo ya kwenda kuimba ile siku, sio kwa sababu tu yeye ni shabiki wa Simba au kwa sababu yeye ni shabiki wa Yanga. Inawezekana labda wao kuna kitu kingine ambao wao wanahitaji wale mashabiki wake, yaani kwamba mashabiki wapate burudani kutoka kwake. Kwa hiyo ni kitu ambacho of course nimekiona mimi pia kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi bado nasimama na mashabiki. Yaani mashabiki wao wana haki ya kuchagua Yupi ambaye anastahili kwenda kuwatumbuiza. Tuchukulie mfano leo, Dulla anaingia pale uwanjani, anaenda kuimba, mashabiki wote wamekaa chini, hakuna anayemsupport. Wewe utaonaje? Yaani yeye wewe utaona ni jambo zuri?
Azeyuma lazima ujisikie vibaya.
Lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo kama mashabiki wa Simba wanakubali kumuunga mkono, wamuunge mkono. Lakini kama wanakataa kumuunga mkono, basi waungane kwa pamoja, wamkataa wasimuunge mkono ili wasije kaenda kumuibisha pale kwenye ground.
Na wengine wameenda mbali zaidi wakilia mpaka na viongozi ambaye alipendekeza Dulla Makabila kutumbuiza katika tamasha la Simba Day.
Of course watalalamika wanavyolalamika, lakini yule ni msanii ambaye pia namuona yuko karibu sana na Alikiba, eh?
Ndio.
Na Alikiba ndo main kwenye tukio la Simba Day.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana biashara imefanyika kwa Alikiba ambayo pia inamuinclude nani? Dulla Makabila. Kwa hiyo kwenye hilo nadhani Simba siwezi sema wamekosea, ila Dulla yeye ndo aliwakosea Simba. Yaani Dulla Makabila aliwakosea Simba. Aliwadhihaki hadharani kwenye kamera.
Ndio.
Alafu leo anarudi tena kwao. Ni kitu ambacho haki make sense kwa shabiki.
Mtoto
Wajua wapo mashabiki ambao wanaumia na hizi timu. Yaani unamwona yule mzee Magoma yule mpaka aenda mahakamani. Yaani yule ni kwa sababu timu inamuuma. Hata mashabiki wa Simba wako ambao hawampendi Dulla. Inawezekana ni wanafuatilia nyimbo zake, lakini kwa sababu alikashifu timu yao ile imewasababisha wao wasimpende tena kumuona kwenye timu yao kwa sababu aliikashifu timu yao.
Ndio. Dulla.
Kwa hiyo tuna mashabiki ambao wanapenda sana timu zao kiasi kwamba hawaambii kitu kuhusu timu yao. Yaani chochote utakachokifanya kinaihusu timu yao watakumind tu. Kwa hiyo Dulla aliikashifu Simba hadharani na ule ndio ugomvi wake na mashabiki wa Simba.
Wanasema kwamba mtoto akiunyea mkono wa ukatwi, hata Kibu Denis alitype hivyo. Pengine wewe kama Alex Ngeleza, msimamo wako ni nini kwenye hili sakata la Dulla linaloendelea hivi sasa, na huku ukiangalia kwamba Jumamosi sio mbali, siku moja tu?
Yes, hiyo ujue hiyo ni misemo tu ambayo wakati mwingine ina uhalisia na wakati mwingine haina uhalisia. Na inakuwa na uhalisia kutokana na vitu au kutokana na tukio fulani. Umeelewa? Kwamba Dulla wakati anaongea, aliongea kwa bahati mbaya au alidhamiria?
Inawezekana alikuwa na furaha sana.
Inawezekana alikuwa na furaha sana, lakini hakujua kwamba baadaye atakuja kurudi Simba, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa sababu yule alikuwa shabiki wa Simba mwanzoni na huyo huyo akaja kuikashifu Simba akiwa kama msanii,
Ndio.
manake anapaswa kwanza kuwaomba msamaha Simba, wale mashabiki wa Simba kabla ya kuenda kutumbuiza siku ya Simba Day.
Ndio. Ndio.
Kutumbuiza lazima atumbuize, lakini mimi ninachokifikiria ni wakati yuko pale, mashabiki wasiponyanyuka kumsapoti yeye atajisikia vibaya, kitu ambacho kinaweza kuwa ni kibaya zaidi, kwa sababu ile ni tukio kubwa duniani, ni tukio ambalo linafuatiliwa na watu wengi zaidi, kiasi kwamba ukiona msanii ana perform watoto wanaangalia. Akienda pale akiingia kuperform na watu wasipoingia, watu kwenye majukwaa wasipomsupport, automatically yeye mwenyewe kama msanii kwanza atajisikia vibaya, lakini pia haitaleta picha nzuri kwa watu wa nje ya taifa la Tanzania kuhusiana na muziki wetu.
Pesa yake sinaingia lakini.
Sasa unajua kuna pesa afu kuna maisha. Yaani unajua sio kila kitu pesa inaweza kununua.
Ndio.
Yaani pesa hizi zinunua furaha hata siku moja. Umeelewa? Na ndio maana unaweza ukawa una pesa zako nyingi halafu ukawa huna furaha. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo Dulla kwenye mziki wake anahitaji kwanza furaha ya watu, halafu ndo mziki. Sasa kama inatokea mashabiki wa Simba hiyo siku hawamsupport, automatically hatakuwa na furaha. Asipokuwa na furaha ndo pale sasa italazimika sasa atafute namna nyingine ya kutoka kuomba msamaha mashabiki ili aweze kutengeneza mahusiano mazuri na nani? Na wale mashabiki. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu wale wakashifu Simba mbele ya kamera, basi aombe tena msamaha mbele ya kamera ili kesho kutwa wamsapoti pale wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Kwa tuendelee na kauli hii inasema kwamba kuwa makini na maneno yako, kwa maana yanaweza kusameheka lakini hayawezi kusahaulika.
Yeah, of course, chochote kile ambacho utakiongea especially mbele ya kamera, ujue tu kwamba kinaweza kukufurahisha ama kinaweza kikakukasirisha.
Na teknolojia hii.
Umeelewa? Sisi ambao leo tunafanya hii interview hapa, hii itakaa muda mrefu, si ndio?
Ndio.
Lakini ikiwa ni kitu kibaya, maana yake watu wataondoka nacho sana, ambacho watu watatembea nacho, kitakusumbua sana.
Ndio.
Sisi tuko kwenye mitandao ya kijamii tunajua sometimes pressure za mashabiki. Unajua kuna wakati unaweza kuongea kitu ni ukweli kabisa, Lakini watu wakakusema sana mpaka mwenyewe kuna wakati unajua hata simu yako unaishika hivi unaanza kupata wasiwasi. Yaani unahisi kwamba yani sio kama unanielewa. Yaani unashika simu yako unaingia Instagram, hata kufungua comment unaogopa.
Pata. Naogopa.
La kwa sababu tunatofautiana uelewa. Sasa hapo kwenye kutofautiana uelewa ndo ambapo kunaletaga shida mara nyingi. Kwa hiyo mimi naweza nikalichukulia jambo la kawaida, wewe ukalichukua sio jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa yeye sasa hivi inawezekana kuna watu watamshauri Dulla kwamba hamna haja ya kuomba radhi. Lakini hawa ni watu ambao unategemea ukiwa pale ukisema this is Simba wote waitikie. Umeelewa? Sasa ili waweze kuwa na vibe na wewe na vibe kwa pamoja, it is better tu akaomba radhi. Yaani mimi naamini kwamba siku zote mahusiano mazuri na watu ndio ambayo yanatengeneza taasisi kuwa imara au mtu kuwa bora zaidi. Ila ukiwa hauna mahusiano mazuri na watu hauwezi kuwa bora, kwa sababu kila mtu atakaa mbali na wewe na watu hawatakushauri pia pale ambapo unahitaji kushauriwa. Mimi nipo hapa ni mchambuzi, lakini kuna wakati unajifunza hata kwa mtu ambaye sio mchambuzi.
Ndio.
Ni kwa sababu tunatofautiana uwezo wa nini? Wa kufikiria. Kwa hiyo kuna muda unaweza kukuta tu mtu, kuna mtu anaweza kaandika kitu kwenye comment, akakiandika ukasoma ukaona huyu kweli ana wazo. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo watu wanavizungumza vina maana, inabidi watu wavifanyie kazi.
Na Dulla Makabila ameomba msamaha kupitia katika akaunti yake ya Instagram, lakini amekuwa ni msanii ambaye mara kwa mara amekuwa akikumbwa na kazi hizi, kugombana na wasanii wenzake. Ilikuwa ile skendo dhidi ya Majizo tuliona na dhidi ya wasanii wake wengi. Pengine ukipewa nafasi ya kumshauri Dulla Makabila, nini ambacho ushauri wako kwake, hususan katika tasnia yake na kalia yake ya mziki na katika kutafuta maisha?
Unajua kwanza mimi kwanza sijuagi sana muziki. Kwa hiyo hiyo kwanza inanipa mimi ugumu kumshauri msanii kwa sababu muziki yenyewe siujui.
Ndio.
Yaani mimi hata simu yangu haina hata nyimbo hii.
Bwana,
Yaani mimi simu yangu haina hata nyimbo moja.
hata kwa Masava haina.
Yaani mimi ni simu yangu haina hata muziki mmoja. Umeelewa? Kwa sasa yani mimi ni ngumu kumshauri msanii kutokana na kwa kuhusiana na maisha yake labda ya muziki. Labda angekuwa mchezaji kwa sababu mpira naujua na sio tu kuongea, najua pia na kucheza mpira.
Bwana
Lakini kwa msanii mimi sijui muziki.
Ngereza wanakuambia tafuta rasta bwana. Mkataba upo.
Sasa mimi sasa hivi siwezi kucheza mpira. Ila tunacheza tu kama sehemu tu ya kuendelea kuburudika, lakini mpira mimi najua kucheza, ila tu ni kwamba hatujabahatika kucheza kwenye hizo ngazi kubwa.
Veterani vile.
Yeah.
Kwa nini technical director kuweka mifumo sahihi ile nzizo wakati tunakipiga?
Hamna, sio unajua wengine sisi tumekuwa kwenye familia ambazo zinahitaji sana elimu kuliko kucheza mpira. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao wameathirika na hilo. Yaani sisi kwetu familia inaamini kwamba elimu kwanza, halafu baadaye ndo mambo mengine yanakuja kufuata. Yes. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo imesababisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi nakumbuka wakati nimeenda wakati nimefaulu form 4 kwenda advance, ndio kipindi ambacho ilikuwa niende kwa kuingia. Kuna mtu nilikuwa nishaongea naye niende, alishaniita kunialika kwenda Coastal Union kwenda kufanya majaribio ya kucheza ligi. Coastal unajua kila mwaka Coastal Union kila mwaka wanakuaga na clinic ya kutafuta wachezaji. Sasa kuna mtu siku moja akanikuta tu mtaani nacheza, akaniambia hebu njoo Coastal nani tunafanya clinic siku fulani. Alikuwa kiongozi mmoja hivi, akaniambia poa nitakuja. Sasa kwa bahati ile najiandaa kwamba nitakuja ile siku, kabla siku haijafika matokeo ya advance ya matokeo ya form 4 yakatoka. Yalivyotoka nikafaulu kwenda advance. Kwa hiyo mambo tena ya mpira nikaambiwa achana na maswala, wewe nenda shule. Kwa hiyo ndo hivi kaishaga hivyo. Kwa hiyo inawezekana labda ningecheza ligi kuu, inawezekana watu wangekuwa sasa hivi hawanijui kama mchambuzi, inawezekana wangekuwa wananijua kama mchezaji.
Bwana, tumalizie wewe kwa yani namba gani? Namba ngapi?
Mshambuliaji.
Namba 9.
Namba 9.
Mkwala kabisa huo.
Hatari.
Bwana Ngereza, mimi nikushukuru sana.
Sure, hamna shida. Karibu tena.
Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, tulikuwa na Alex Ngereza, kafunguka mengi sana kuhusiana na sakata la Dulla Makabila pamoja na Simba kuujaza uwanja katika mechi yake ya Simba Day mapema sana. Langu jina ni Bakal Kasim, lakini kabla sijaondoka hapa nikwambie tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Lokoma TV, na pia tupo mpaka Instagram @lokomatv, na bila kusahau katika mtandao wa TikTok @lokomatv.